Kufanana wewe, hiyo nyimbo usiimbishe, ni ngumu. Kufanana na Yesu hivi unavyozungumziaga unataka kufanana na Yesu, ni Yesu huyu aliyekufa msalabani au kuna Yesu wa mtaani kwenu? Maana hata nani Nigeria kuna Yesu. Na yule mzee Yesu yule Nigeria ambaye baada ya kutokea sijui nini nini akasema mimi ni Yesu na huyu ndo mke wangu, afu mke wake mjamzito. Mimi ndo Yesu, huyu ndo mke wangu, mama Yesu njoo. Yesu na anatokea pale, haleluya washirika, tumsifu Bwana Yesu huyu. Kamwangalia yule mama akasema wewe mama. Kwa hiyo unapozungumziaga unatamani kufanana na Yesu, ni yule wa Nigeria au yule aliyekufa msalabani? Maana wa Nigeria ilipofika wakati wa kufa alienda polisi. Sasa watu wakamwambia wewe unaitwa nani? Yesu. Akamwambia okay, sasa Yesu, sisi kwa imani zetu tunavyoamini, tunaamini wakati wa Pasaka wewe Yesu unatakiwa tukupige. Unaitwa Yesu wewe, unaitwa Yesu. Sasa sisi kwa imani zetu wa Kristo, Yesu tunayemjua alikufa, siku ya tatu akafufuka. Kwa hiyo yote tunakusamea kuoa, ingawa tunajua yeye kuoa, yote tutakusamea, lakini kwenye swala la kukupiga tutakubomoa, tutakubomoa alafu tutakusulubisha ili tuone siku ya tatu ufufuke. Yesu akaona usinitanie, kushoto mke wake na mimba, kulia watoto. Akamwambia polisi nipeni namba zenu. Akimbilia polisi, watu wakamfuata, akamwambia Yesu, tumekuja na polisi, sisi shida yetu mtolee Yesu tukamsulubishe, leo ndio Ijumaa Kuu. Naona kama Yesu alivyokuwa anahama kuhamia chumba cha ndani zaidi. Hata Yesu unaogopaje kufa? Kwa hiyo unaposema unatamani kufanana na Yesu ni yupi? Hata kijijini kwetu kuna mzee alikuwa ni mtu wa mzee Yesu. Watoto wake ni wezi kwa kiwango cha namna ya kutisha sana. Lakini wanaitwa Yesu. Yesu gani unataka kufanana naye? Yesu unayetaka kufanana naye alitemewa mate. Yesu unataka kufanana naye alipigwa mijeledi. Haikutosha wakamvika na taji ya miiba, damu zikachuruzika. Yesu unataka kufanana naye alikuwa neno. Yesu alikuwa akiambiwa jambo anajibu neno. Je, wewe ukiambiwa jambo unajibugi nini? Yesu anaambiwa ikiwa mwana wa Mungu iangushe chini. Mungu amesema atakuagizia malaika. Yesu anasemaje? Imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Yesu alikuwa anasema neno. We unapoleta taarifa unajibugi nini? Wamenichachua tena ndo watanijua. Yaani alafu ukija akasema natamani. Mimi kuna nyimbo siimbagi. Ni ngumu hizo nyimbo. Nakwambia ukweli. Yesu unayemfuata bila kosa alipigwaga. Hivi wewe mtu aje kupiga saizi kibao hapo ulipokaa, kibao mtu akupiga hapa, hivi viti vyote vitavurugika kwa dakika moja. Tena utamwambia usinione mlokole, huaga napiga mimi, huwa nabomoa, takuharibu sura. Alafu kutoka hapo natamani nifanane nawe siku zote za Yesu unataka kufanana naye, yeye ndo alikuwa sadaka, yaani mwenyewe alijitoa kuwa sadaka. Wewe hata upate 10,000 hapa kutoa sadaka mzozo, yaani sio wewe mwenyewe kujitoa sadaka imeshindikana, lakini hata teni yako kuileta kwa Bwana kipengele kasheshe. Mungu akusaidie. Unachosema kinanguvu sana kuamua maisha yako. Mimi ni miongoni mwa watu huwa na akili maisha mazuri kuliko nilivyo. Ukinikuta naongea na ndugu zangu, ndugu zangu wengine wapo hapo, watakwambia kwenye vikao vya familia, ukinikuta ninavyoachilia maneno, nawaambiaga katika hii familia na ukoo huu mimi ndo nitamiliki magari kama yadi, yani kwangu patakuwa gereji, yani mimi ndo nitakuwa naamua mlinzi wa getini nimpe range au nimpe crown. Wananiangalia. Afu kwetu mimi ni mtoto wa mwisho, yani kuna kaka wakubwa hapa. Uwaga sitanii, nakwambia ukweli, unachosema ndicho kitakachokuwa kwenye maisha yako. Mimi ni miongoni ambao watu hawaamini kusema Mungu nipatie tu mume yoyote yule atakaye kuja. Nimechoka haki ya Mungu. Nipatie tu yoyote, Juma, Somali, mfupi. No, huwa siombi hayo maombi. Mimi huwa naomba kilicho bora ambayo moyo wangu unapenda. Ukiomba yoyote yule usitusumbue ofisini. Usitusumbue ofisini kuanza kufanya counseling. Utakapoomba yoyote atakuja aliyebomoka bomoka sura ofisini, ni yoyote yule. Hata kama anakupenda unaanza tena story. Mama kwa kweli hapana. Mwanangu uliomba mwenyewe. Unapoenda kwa Mungu nenda situation umenyoka. Mungu naomba mwanaume mrefu, maji ya kunde, ana kifua kipana. Mungu naomba mwenye kichwa chenye komwe, ili siku atakapokupiga kichwa kimoja uende chini. Kwa sababu komwe kwa wanaume ni kama silaha ya vita. Komwe kwa wanawake wanaonaga kuweka mawigi, lakini wanaume wanalipenda komwe. Na ukiwa umeolewa na mwanaume mwenye komwe, uwe makini, usimchokoze ukiwa karibu naye, atalirusha komwe, utajikuta hospitali. Silaha. Hata maneno yako yenye unaombaga kwa Mungu, nenda umenyooka, usipinde pinde. Oh Baba, nakushukuru. Sasa nimefika wakati wangu wa kuoa, nipatie mwanamke, nipatie mwanamke awe mtumishi wako. No, usimkatie Mungu denge. Mungu usimkatie denge. Nyooka. Baba, mimi ni miongoni mwa wanaume naopenda wanawake wenye shape. Baba, naomba kwako kuna kila aina ya matope. Baba, give me shape ili nitulie, nisihangaike wengine, nisimemetuke mimi tu, mimi tu. Baba, give me shape taslim. Yes. Mungu anajitambulishaje? Anasema sikio langu sio zito na mkono wangu sio mfupi. Nenda umenyooka. Baba, kwa kweli ugonjwa wangu ni shape. Hata niwe na mwanamke mzuri kwa kiwango kipi, bila shape si kitu. Baba, naomba shape taslimu. Unajua taslimu ni kitu keshi. Kuna shape zile za kidogo kidogo za kutoa leo buku, kesho buku, kesho kutwa buku. Sasa kuna ya taslimu unatoa bwa. Kile kilichoujaza moyo ndo upeleke kwa Bwana, ili Mungu anapotengeneza matope mahali Ukumbuke. Na hata ukifika wakati umeona matope umeenda kusema, wasikukatae, kwa sababu inawezekana kweli ile shape, lakini ukamuona akakataa wewe.